Bismillahi rahmani rahim. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huyu ndiye baba yake Al-Imamu Ali ambaye ni mzee Abu Talib, ambaye alikumbana na kila changamoto kwa ajili tu ya kuubeba Uislamu. Sasa inashangaza kwamba leo unapata kuna baadhi ya watu wanasema eti mzee kama huyu alikufa kafiri. Yaani pamoja na mambo yote haya, unajiuliza sijui sasa alikuwa anatafuta nini katika kumwami Bwana Mtume kiasi hiki mpaka anaishiwa. Watu wa sasa wanasema mpaka anafuliwa, yani anafulia, hana kitu chakula, hana kitu, amekatiwa mawasiliano na jamii kwa sababu tu ya kumwami Bwana Mtume. Huyu tunaambiwa amekufa kafiri. Lakini utashangaa ndugu yangu Muislamu, Abu Sufyan laanatullahi alayhi, ambaye yeye alikuwa ndiyo kiongozi wa kila vita ambavyo aliviongoza katika kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad. Katika kila vita yeye ndiye alikuwa kiongozi. Kwa upande wa makafiri tunaambiwa mtu huyu eti alikuwa ni Muislamu na alikufa Muislamu, lakini mzee Abu Talib kwa sababu tu ni baba yake Al-Imamu Ali bin Abi Talib, hii ndio sababu tu tunaambiwa huyu amekufa kafiri. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanataka wapate sehemu ya kutia doa katika fadhila za Al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imamu Ali ni mtu ambaye ni mtukufu mno. Katika utukufu hakuna anayemfikia utukufu wake baada tu ya Bwana Mtume, kwa sababu yeye ndiye wasii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika elimu, katika ushujaa, katika uchamungu hakujapatikana sahaba yoyote yule ambaye anaweza kumfikia Al-Imamu Ali, ambaye anaweza kumkaribia Al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam. Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ya Ali anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, kwamba ewe Ali, wewe kwangu mimi ni katika daraja la Haruna na Musa, isipokuwa tu utume ndio umeishilia kwangu. Kwa maana kwamba kungekuwa na utume unaendelea, Ali angepaswa kuwa ni mtume. Kwa hiyo unaweza ukafikiria na ukaona kwamba ni utukufu wa aina gani aliyokuwa nao Al-Imamu Ali bin Abi Talib. Bali Al-Imamu Ali yeye ndiye alikuwa ni muhami mkubwa wa Bwana Mtume, na ndiye aliyekuwa Bwana Mtume akienda kwenye pango kuabudu alikuwa akimchukua. Mpaka siku hiyo Al-Imamu Ali anasikia sauti, aelewi ni sauti ya kitu gani, anamuuliza Bwana Mtume ni kitu gani kinasikia. Bwana Mtume anamwambia hiyo ni sauti ya sheitani, amekata tamaa kutokana na ibada yake. Watu wanaomwabudu sasa watakuwa hawamwabudu tena, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ali, anta tasmau ma asmau wa tara ma ara, yani wewe Ali unachokisikia, ninachokisikia mimi mtume, wewe unakisikia kile kile, na ninachokiona unakiona kile kile. Kwa maana ya kwamba Bwana Mtume ni maasum. Analolijua Bwana Mtume litakalokuja, litakalotokea baadaye, Ali bin Abi Talib pia analijua jambo hilo. Kila elimu ambayo Al-Imamu Ali bin Abi Talib aliyokuwa nayo ni elimu ameipata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni kwa sababu tu yeye hana ule utume. Lau utume ungeendelea, Al-Imamu Ali bin Abi Talib angekuwa ni mtume. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi tu, bali zipo nyingi fadhaili za Imamu Ali. Yeye ndiye baba wa Imamu Al-Hasan wal Hussein, ndiye mume wa Bibi Fatima Zahara, kiongozi wa wanawake wote ulimwenguni na peponi. Kwa fadhila za Al-Imamu Ali ni nyingi kiasi cha kwamba haziwezi kuelezeka. Tutosheke na haya. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.